Mikutano Kirinyaga, na sijui wamepewa permit na nani, na mikutano yao ni ya matusi. Hata mtoto akiwa anapita ama wewe ukiwa unapita, huwezi sikiza vile wanasema. Wanakuja kunitusi kwa sababu wanafikiri wakuja wanitusi, nitaenda chini kidogo, kwa sababu ya maneno ile wanaona iko huko mbele ya 2022. Mimi ndio nilikuwa nimewaambia wapinge BBI. Sasa mimi kama nilikuwa nimeona mbele na nikasimama hapo, wivu ni ya nini? Hakuna mtu alikuwa ameambiwa asiunge rais mkono. Mimi nilisikiza, nikasikia hapa iko jambo, nikasema nitasimama upande wa handshake. Kwa heshima yangu nikasema anajua vile anafanya. Sasa nikafika huko, wameona kuna mambo, wanaanza kuleta shida Kirinyaga. Bwana Commissioner, usikubali hiyo maneno tafadhali. Nitumwire ndagetikire moke guku kuturuma ni undu wa uboro wa BBI. Nitugwitikira ugu? Hatutakubali hiyo. Mimi hata sikuwa nimepanga kuongea siasa hivyo, sijui nimefikiria, nimesimama tu nikasema wacha niseme. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? BBI ilikuja, si ndio? Kabla haijakuja walikuwa makelele asubuhi mpaka jioni, matusi na maneno mingi, malalamiko. Tukawaambia hapa ndio mwelekeo ya nchi ya Kenya. Wakasema hapana, hawataki. Ikikuja tutaangusha. BBI ikafika. Wakaangalia, wakasema watapinga. Lakini walipoanza kusikia, wakajua wananchi watawachapa, wakageuka. Mimi tumewaalika kwa sababu sisi tunataka Kenya moja, nchi moja. Hiyo ndio tulikuwa tunataka kutoka kitambo. Kenya ambayo inaungana, ina amani. Kenya ambayo unaona hata maneno ya democracy na development ni maneno ile tunasema progressive. Ukiangalia kwa hiyo BBI, sisi tunafaidika sana kwa sababu tunasema one man, one vote, one shilling. Kama kaunti ya Kirinyaga, pesa yetu ni kidogo sana ya kufanya maendeleo, lakini watu wetu ni we. Hiyo BBI itatusaidia pesa yetu iongezeke na pesa ya devolution ikuje zaidi kwa kaunti, ndio maendeleo na wakulima wetu na watoto wetu wafaidike. Na pia itatuunganisha kama nchi, ndio wale watoto wetu wako kule Mombasa, wale wengine wako huko Northeastern, wale wako Western, wote wako na amani, kwa sababu hata uchaguzi ukikuja hakutakuwa na shida ile tumekuwa nayo kila mwaka wa uchaguzi. Na sijui nani anaweza pinga kitabu kama hiyo ama writings kama hizo. Sisi tulikuwa tumesimama na tulikuwa tunajua it is good for this country. Na ndiramuvoya andu maitu, hiyo BBI ikikuja tusome. Sisi wote tufanye nini? Tusome, tujadiliane, tutoe maoni, ndio tukimalizia hiyo kitabu, Kenya iwe kitu kimoja, kwa sababu tunaamini tukipitisha na tubadilishe zile mambo ambazo zimeandikwa katika hiyo BBI, changes zile zitakuwa kule IEBC, changes za political parties, changes za kuempower young people and women and youth, kwa sababu iko hapo ndani ya BBI. Sheria ambazo zitawekwa, sisi tunajua.